Okay, karibu sana. Nilikwambia leo tuko katika jambo la Mama Mokane, Mokane Hall, na hapa ni siku nzuri kabisa ya wanawake ambayo tumekutana hapa kwa ajili ya Ladies Corner. Kama unavyojua, unapokutana na wanawake wanakuwa na mambo mengi sana, lakini inakuwa ni siku maalum ya kuwajaza madini, ya kuwajaza vitu vya ziada katika shughuli zao za kila siku na kupata ubongo kitu kipya ili waweze kuchakata mchakato wa familia. Niko na mchungaji ambaye anatamba sana katika mitandao ya kijamii, lakini katika sehemu mbalimbali, Mchungaji Ananje ambaye leo nitaongea naye mafupi kuhusiana na mambo mawili matatu hususan tuliongea humu ndani, lakini pia kuhusiana na familia. Mchungaji, familia ili iwe na tabasamu, familia ili iwe na furaha inahitaji nini?
Ndio. Unajua wakati mwingine watu wanasema upendo. Upendo ni hisia, upendo waonaisha huyu. Ehe. Na ndio maana yale majina kwenye uchumba darling, sweet, baby wanaisha. Yale ni majina ya hisia yale. Kinachobaki kujali.
Kujali.
Dunia ni kujali, unanijali. Ukitaka tuoneshe ule upendo wa hisia, hata kazi hamtafanya, mtakufa maskini.
Wacha hisia zikizidi
Yale ule upendo wa hisia kwenye uchumba ule, hamtafanya kazi, mtakufa marofa. Maana kwenye uchumba mnaanza kuzungumza mpaka mnasahau mlianzia wapi, mnamalizia wapi.
Inatakiwaje sasa? Ndio.
Mnaitana majina yote, keki, bledi, blanketi. Mkioana yale yanakwisha, itabaki kujali.
Ili mradi lakini
Hisia zile zikiendelea mtakuwa maskini.
kujali.
Ni story tu.
Kwa hiyo inatakiwa hisia kumbe ziondoke, alafu tu yanabaki ya kujali, na mjali mume wangu,
Zile hisia huwa zinakufa taratibu ili muanzishe maisha ya kujali. Yaani wewe unijali na mimi nikujali, ndio safari ya maisha.
ndio inaanza hapo.
Ndio hapo sasa inaanza. Hisia lazima zife. Hisia zikiendelea maisha ya ndoa yatakuwa ya umaskini.
Ndio.
Maana hata kama mnalala chini nyie mko dari, sweet baby. Mnataka maneno ya mahaba, maneno ya mahaba yanakufa.
Mambo yanakuwa sio. Nyinyi maneno ya mahaba na kwanza leo yuko wapi?
Mke wangu yuko Marekani bwana, nimemwacha huko. Nimeruka naye afu nikamwacha huko.
Akasafiri. Ndio maana leo siku
Lazima asishege Chalinze tu hawa shambwawa. Lazima atoke, sio mbwewe sio wapi, atoke mbali. Aruke na jeti.
kazi ya mume kwa mke ni nini na nini?
Kazi ya mume kwa mke ni kumsikiliza kwanza na kumtunza tu. Wanawake ni watu wa maswali. Yeye ni mgeni amekuja kwako, amebebwa na wigi lake na lipstiki na wanja akatupwa kwako.
Kwa hiyo wewe unataka
Mgeni ana maswali siku zote huyu. Wewe ujibu maswali yake. Hata kama anakuona kiatu cheusi atakuuliza kiatu hicho cheusi, mwambie ndio.
Ndio.
Anakiona cheusi juu.
Lakini anataka kujibiwa.
Hata kama mimi mfupi anauliza, wewe mbona mfupi? Kwani wewe hujaniona wakati tunachumbiana?
Wakati unanichukua
Tungeenda kuolewa na Wamasai warefu. Kwa hiyo akikuona pale anaanza kuuliza wewe mfupi.
inakuwa wapi wanafeli watu katika mmomonyoko wa ndoa za sasa hivi zinavyomonyoka? Kipi wanafeli?
Wanaanza kupenda kabla ya kumfahamu mtu. Hata hiyo simu lazima uifahamu, sio unaipenda kwa rangi nje tu. Gari unanunua uifahamu vizuri, wanakuletea karatasi unasoma. Hata dawa kunywa, kuna karatasi unasoma, ukijinywa ovyo unakufa, unakunywa dawa panya. Kwa hiyo watu wanaanza kupenda kabla ya kuona. Na wanawake wa leo warembo, utafikiri gari za kisasa.
Kabla ya kwa
Kwa hiyo mtu anapenda urembo, unamfahamu. Biashara mwenye ufahamu ina faida, anaandika Suleiman kwenye Mithali 3:13.
Ndio. Biashara ina faida.
Ya mwenye ufahamu ina faida. Hata ukifanya biashara ukifahamu unapata faida. Huijui, unaingia biashara ya nyanya huijui, wewe unapata hasara tu.
Mambo ya
Watu wameingia kwenye kilimo cha television. Hawakijui kilimo, wanaingia kwenye television hawakijui, wamefeli, wamefilisika kilimo cha TV hujui.
Wanaingilia bandia.
Unakijua, ufahamu.
Waambie wanandoa neno lolote ambalo litawapa faraja na kufanya familia yao iwe bora kama ya kwako, Mchungaji Ananje.
Wanandoa mara nyingi umchukulie mwenzio kama vile anahitaji msaada wako kwenye maisha. Kwamba huyu hata kama akikosea uone huyu ameletwa kwangu anahitaji msaada.
Ndio.
Na yeye hawezi kufanya kama unavyotaka wewe. Hamna kitu kama hicho. Mtakuwa msikule. Kila mtu ana mawazo yake na tafsiri yake ya maisha. Kwa hiyo kwenye ndoa hatugombani, ni mtazamo na tafsiri ya mtazamo. Mimi ni fundi seremala, nikiuona mti natamani ungekuwa wa mbao. Hata mgomba natamani ungekuwa mti wa mbao. Mama ntilia natamani mti ungefaa kupikia chakula chake ujue.
Ushawahi kugombana na mke wako toka umuoe?
Kama mgombani mnakuwa nyewe mazombi. Mgombani ni sehemu ya maisha, kwamba mnatofautiana kimawazo na mitazamo na tafsiri ya mitazamo. Ila mnamaliza magomvi.
Ndiyo.
Huwezi kubaki na ugomvi muda wote moyoni.
Na ugomvi wenu hasa unalenga nini ulikuwa?
Unakumaliza. Wakati mwingine kwenye mambo ya mipango inakuwa tofauti kwenye maisha. Mimi nawaza shamba, nawaza saluni.
Umeona kazi hiyo? Akikuta umesimama na mimi kama hivi, inaweza ikawa vita au
Kazi yangu yeye anaijua, kazi yangu mimi ya watu. Sasa nitasimama na mbuzi. Na mimi na kazi yangu uchungaji. Mnamuuliza nataka nisimame na mbuzi na ng'ombe au kuku. Kazi yangu mimi uchungaji, kazi ya watu.
kwa hiyo akasiriki.
Akasiriki wapi? Unakasirikaje daktari kazi yake kutibu watu, atatibu nyau?
Hapo wewe mke ukasirike.
Turudi sasa leo katika siku nzuri ya Ladies Corner 2024 ambayo Mama Mokane hapa katika Mokane Hall tumeona umetoa neno, lakini pia katika siku hii ambayo wanawake wamekutana na kupata madini fulani ili kuendesha familia zao kwa kuwa msaada katika familia na mambo mengine. Neno lolote kuhusiana na siku hii nzuri ya Ladies Corner kwa mama?
Lazima tumheshimu mwanamke. Kama tuna Rais Dr. Samia Suluhu Hassan mwanamke na anaendesha nchi. Sisi tumezoea watu waendeshe nchi kwa mikeke, wanawake wanaendesha nchi kwa maneno. Makeke anasema pole pole mwanamke, sauti ya mwanamke pole pole kwenye maisha ni sauti ya mafundisho.
Ndio.
Kwa hiyo ni vizuri tuwaheshimu wanawake. Mwanamke ni kiumbe cha ajabu sana kuliko viumbe vingine vyote. Tumbo lake nyumba, mgongo wake gari, matiti yake msosi.
Ehe.
Huyo ni kiumbe cha ajabu sana. Mungu amemuumba na kila kitu. Hata kama una gari ushaipanda mgongo wa mama, ndio gari ya kwanza.
Ndio gari ya kwanza hiyo. Ushapanda huko.
Unahangaika mgongo wa mama, tumbo lake nyumba, swimming pool iko humo humo, mtoto anaogelea, anafanya gym humo humo kwenye tumbo la mama na anatembea.
Unakuwa ndio kila kitu humo humo. Ndio. Na umeona kazi, mambo yanakuwa mazuri.
Lakini mgongo wa mama gari. Unapanda mgongo wake, matiti yake msosi. Leo ukipewa maziwa mama kunywa unatapika. Unataka maziwa ya ng'ombe. Mambo ya ajabu kweli yani.
Niambie kitu chochote mimi niondoke nimalizane na wewe.
Mimi nakwambia songa mbele. Akili yako isiwe dustbin ya watu kutupa uchafu wao.
Songa.
Akili yako ibebe safari yako ya maisha.
Kwa hiyo nisitupe isitu huko huko.
Safari ya maisha. Watu wasitupe takataka zao. Maana watu wengi akili zao wamebeba watu na maneno ya watu mabaya, takataka wamefanyika dustbin. Mimi mtu hata akinitukana kwenye mitandao namwandikia nitukane, mimi napenda kutukanwa.
Kwa hiyo ndio wajibu hiyo.
Kwamba hakuna jambo jipya na hakuna tusi jipya. Yalikuwepo, yapo, yatakuwepo.
Yote yalikuwepo na yataendelea kuwa
Yaani hakuna jambo jipya, yalikuwepo, yapo, yatakuwepo.
yapo na yataendelea kuwepo.
Anaandika Suleiman katika Mhubiri sura ya kwanza mstari wa 8. Lolote linalotendeka duniani ni uchovu mtupu. Jicho alishibi kuona, sikio alikinai kusikia.
Umeona eh?
Kuna vitu utaona duniani mpaka utachoka. Ukifumba macho, ukifungua, mtu amevaa boxer, anatembea. Nafuu ufungue usonge mbele tu, maisha yanaendelea.
Mimi nakushukuru sana Mchungaji Daraja, asante sana, ubarikiwe.
Amina. Ubarikiwe, ubarikiwe.
Na wewe ubarikiwe, asante. Na mimi na leo nimekupa baraka, umesiruhusiwi kutoa baraka.
Na maisha mazuri. Toa baraka, tunabarikiana.
Na naruhusiwa hivi eh? Tunabarikiana.
Tunabarikiana.
Basi na wewe ubarikiwe na umsalimie Dr.
Dr. Rose, Dr.
Rose, Dr. Rose.
Rose.
Na napenda ukimtambulisha, hebu mtambulishe niondoke.
Unamuita kwa mbwembwe Dr. Rose.
Dr. Rose.
Yes.
Kwa nini unatakiwa umwite kwa mbwembwe?
Sasa utahitaji kwenye miziki wanasifia wanawake zao, mademu wao. Ngoja mimi nimsifie mke wangu.
Hivi anatakiwa mwanamke aitwe kwa sifa eh?
Wewe muulize Adamu alipotoka usingizini pale katika Mwanzo sura ya 2 mstari wa 23, akasema mwenyewe, na wimbo wa kwanza duniani wa mwanaume uliimbwa kwa mwanamke.
Ndio.
Ndio maana kila mwanamume anatakiwa awe na wimbo kwa ajili ya mke wake.
Umeona kazi hiyo?
Ule ni wimbo wa Adamu. Ndio maana wanamuziki wengi nyimbo wanaimba za mademu.
Ndio. Sababu kumbe tunatakiwa kuimbiwa.
Kumbe za mke wako. Mimi hata mke wangu Rosa ikasika na kiwimbo chake atacheka mwenyewe.
Shukrani. Hebu nipe kidogo hicho kiwimbo.
Dada Rose njoo njoo dada, atacheka mwenyewe.
Njoo Dada Rose.
Napeleka domo langu kwenye sikio lake atacheka.
Dada Rose njoo njoo, unaitwa hapa na mchungaji ili mambo yawe mazuri.
Njoo dada.
Mmeishi miaka mingapi?
Najuta kukukosea oh dada.
Wacha, unajuta kukosea.
Dada Rose njoo moyo wangu. Atacheka mwenyewe.
Wacha we. Mmedumu miaka mingapi sasa?
Miaka mingi tu mpaka tunaanza kusahau hata miaka ya kudumu pamoja.
Mna watoto wangapi?
Watoto tunao kibao.
Wajukuu?
Wajukuu wanakuja tena vitukuu. Si hivi mapema mpaka nione vitukuu. Anakufa, na nimegoma kufa. Corona imenipata nimegoma kufa.
Mimi nakushukuru sana, asante sana mchungaji.
NG'ARING'ARI.